Kufufua mambo yaliyokufa. Sadaka ina uwezo wa kufufua mambo yaliyokufa. Kwa mfano, kuna watu biashara zao zimekufa. Ukijifunza kutolea sadaka biashara yako ni njia ya kuifufua. Kuna watu maisha yao yanaelekea kufa, yaani kila anachogusa akifanikiwi, akijaribu hiki akifanikiwi, akigusa kile kinaharibika. Sadaka ina uwezo wa kufufua. Yaani wakati mwingine wewe mwenyewe unaweza ukaweka sadaka ukaipeleka kanisani au ukapeleka hata kwa mtumishi wa kanisani kwako au mchungaji au mwinjilisti, kwambia na sadaka yangu hii hapa ninaileta kwa ajili ya shughuli yangu, kwa ajili ya kazi ya mikono yangu. Sadaka ina uwezo wa kufufua mambo yaliyokufa, ili mradi ujue kwamba ni sadaka. Ndio maana damu ya Yesu kama sadaka, Yesu alipokufa, yeye alipojitoa kama sadaka, alipojitoa yeye kuwa sadaka, maandiko yanasema aliposhuka kuzimu watu walifufuka. Sadaka inafufua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tumesoma habari za kitabu cha Wafalme wa Pili sura hii ya 4. Hapa wanatajwa watu wanne. Mtu wa kwanza ni Elisha, mtu wa pili ni Gehazi, mtu wa tatu ni huyu mwanamke Mshunami, na mtu wa nne ni mume wa huyu mama. Biblia inasema hivi, Elisha alikuwa anapita kwenye geti la yule mama kila mara kuelekea kwenye huduma. Kwenye historia ya maisha ya Elisha, nyumba yake ilikuwa sehemu inaitwa Mlima Karmeli, alikuwa anaishi kule. Kwa alikuwa anatoka kule Karmeli, anapita kwenye geti la yule mama Mshunami, anapita anatoa huduma, alafu jioni anarudi anapita kwenye ile geti. Sasa yule mama, kwenye semina nilikufundisha kuna sadaka ya hiari ambayo wewe unaweza ukaamua tu, mimi Mungu natoa sadaka ya hiari, sijasemeshwa na mtu, Mungu amenifanikishia njia zangu, naandaa sadaka ya hiari napeleka mbele za Mungu. Sasa yule mama akaona Elisha anapita na Gehazi, wanapita asubuhi, wanapita jioni. Yule mama akaguswa moyoni kutoa sadaka ya chakula. Akamwona Elisha anapita, akamshurutisha, akamwambia, mtu wa Mungu, karibu ule chakula nyumbani kwangu, hii ni sehemu yangu kama sadaka. Maana ukiangalia Elisha hakuomba chakula, Elisha hakuwa na njaa, wala Elisha hakusema jamani nina shida nipitie nile hapa. Yule mama aliguswa mwenyewe, akasema ninatamani uingie ule chakula. Elisha anapita anakula, anapita anakunywa chai, anapita anakula. Yule mama akatoa sadaka yeye mwenyewe, lakini akaona hapana, hii sadaka niliyotoa mimi kama mimi bado naona haijaniridhisha. Yaani mtu siku zote anapomjua Mungu wake anayemtumikia huwa kila mara akifanya anaona mbona kama hapa Mungu bado sijamridhisha, mbona kama hapa bado sijafika. Yaani anajikuta anakuwa na kiu ya kumtumikia Mungu kila wakati. Yule mama, maandiko anasema akamwona Elisha anapita jioni sana, asubuhi sana, jioni sana, mwisho kabisa akaguswa mara ya pili. Usiku akamwambia mume wake, baba, mimi naona mtu anayepita hapa kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu, mtumishi wa Mungu. Ninaguswa, tutoe sadaka, sisi tuna uwezo. Mume akauliza, sadaka gani? Chumba. Tumtengenezee chumba, tuna uwanja mkubwa, tuvute hapo ukutani chumba, ndani tuweke meza, kiti, kinara cha taa na kitanda, ili anapotujia baada ya kutembea usiku wote uende mpaka kule Karmeli, au anaingia huko analala. Yule baba akamwambia mama, sawa, fanya. Elisha anapita, room inajengwa, anapita, room inajengwa, ikakamilika. Siku moja akaja jioni, kaingia pale, ile anataka kuondoka, yule mama akamwambia, mtumishi wa Mungu usiende, sisi tumeguswa, hiki chumba hapa ni cha kwako, tumetoa sadaka kama chumba, ingia ukalale. Elisha akalala, akipita amechelewa, analala. Lakini ikafika mahali sasa Elisha anataka kuondoka, na kawaida ya sadaka lazima ilete majibu. Yaani sadaka yoyote ukitoa lazima iwe na kitu. Sadaka sio kitu ukikitoa kinaenda, lazima inaleta majibu fulani katika maisha ya mwanadamu. Sasa Elisha muda wake wa kutokukaa kwa yule mama umefika, anatakiwa atoke nyumbani kwake Karmeli aende upande mwingine akaendelee na huduma. Kwa hiyo hawezi kutoka kwake aje kwa yule mama alale, atoke kwa yule mama aende nyumbani kwake, atoke nyumbani kwake aende upande mwingine. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Sasa akamwita mtumishi wake Gehazi, akamwambia Gehazi, muda wetu wa kuondoka kwenye nyumba hii umefika. Kwa sadaka ya chumba huyu mama alichotoa, hatuwezi kuondoka bila kusema neno juu ya hii sadaka. Samuite yule mama, nenda kamuite. Gehazi akaenda kamuita yule mama, akaja akasimama mlangoni. Elisha akamwambia, mama, muda wetu wa kuondoka umefika, lakini kwa sadaka ya chumba ulichotoa, sema unataka Mungu akufanyie nini? Je, uombewe neno kwa mfalme? Yaani uombewe cheo? Maana mimi ni mtumishi wa Mungu katika Israeli, nikitamka neno linakuwa. Uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri jeshi? Yule mama akasema, hapana, mtumishi wa Mungu, hii mimi nimetoa kwa ajili ya Mungu, lakini pia mimi ni mtu mwenye cheo, nina watu wengi nimewaajiri, nenda huyu anakuja, tuma huyu anafanya. Kwa hiyo kwa kweli sina shida ya mahitaji yoyote. Yule mama akaondoka. Elisha akamwita Gehazi, akamwambia hapana, kwa sadaka huyu mama aliyotoa ya chumba hatuwezi kutoka bila sadaka kuleta majibu. Akamwambia sasa Gehazi, hebu tufikirie, huyu mama atendewe nini? Hii sadaka si ya kuondoka kimya kimya, atendewe nini? Gehazi akamwambia, toka nimekuja hapa nimegundua huyu mama ni tasa na mume wake ni mzee. Tasa ni tumbo lililokufa, yaani mtu tasa ni tumbo la uzazi limekufa, haliwezi tena kuzaa, kwa hiyo ni tumbo lililokufa. Akamwambia na mume ni mzee. Elisha akamwambia kamwite. Yule mama akaitwa, akasimama mlangoni. Elisha akamwambia sisi tunaenda, lakini kwa sadaka ya chumba ulichotoa, majira kama haya mwakani utapata mtoto wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na kwa utajiri yule mama aliyokuwa nao na yule baba aliyokuwa nao, na hawana mtoto, wanaishi na wafanyakazi tu wa kiume na wa kike. Kwake alishtuka mno. Soma Biblia inasema alishtuka akasema, la, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi uongo mjakazi wako. Akamwambia hapana, sio mimi, sadaka uliyoitoa ndio iliyoamuru upatiwe hicho. Na kweli Elisha akaondoka. Baada ya Elisha kuondoka, mwakani majira yale yale yule mama akawa mjamzito. Bwana Yesu asifiwe. Na akajifungua mtoto wa kiume. Kwa hiyo sadaka aliyoitoa ya chumba, sadaka aliyoitoa ya chakula, sadaka aliyoitoa ya chai imeenda kufufua tumbo lililokufa. Yule mama asingemkaribisha Elisha, asingeelezwa swala la mtoto. Hivi tunaelewana watu wa Mungu? Hebu kama tuko wote sema amen. Sasa maandiko anasema yule mtoto akakua, nadhani kati ya miaka 10, 9, 8, 9, 10. Siku zote ukiwa na maombi ukayatolea sadaka, ukiwa na mahitaji ukatoa sadaka, ukiwa na jambo ukatoa sadaka, huwa linakuwa na vita sana katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo adui anaweza akaandaa vita ili kukatisha, ili kukuvunja moyo, ili usifanye tena. Maandiko yanasema yule mtoto alipofikisha miaka 10, yule kijana akafa akiwa yuko shambani na baba yake. Akaanza kulia, baba kichwa changu, baba kichwa changu. Baba akasema mpelekeni kwa mama yake. Mama akamchukua akamlaza kwenye miguu, akawa anamkandakanda na maji ya baridi, anamkandakanda. Imefika mchana, yule kijana akafa. Kwa hiyo nyumba ikarudia kwenye matatizo yale yale. Maana mama kupata tena mtoto kama yule ni ngumu. Baba ameshazeeka, yeye mwenyewe mtoto amepata kwa neema. Maandiko yanasema wale watu walipofika pale, wale wafanyakazi wakuta mtoto amekufa. Kaambia sasa, mama, mtoto tutazikia wapi? Akaambia kijana, msimzike, mchukueni kamwekeni kwenye kile chumba nilichokitoa kama sadaka. Hiyo maiti bebeni, ingizeni kule ndani. Mkiingiza muilaze kwenye kile kitanda cha yule mtu wa Mungu. Hapo alipomaliza akafunga mlango, akawaambia nitandikieni punda tumfuate yule mtu wa Mungu. Akamwambia lakini leo sisi siku ya kwenda kumuona, sio kuandamwa mwezi itakuwaje? Akamwambia si neno, tumfuate. Na kweli alipoonekana kwa mbali, Elisha akiwa na Gehazi akamwona yule mama Mshunami anakuja kwa mbali. Akamwambia Gehazi, yule Mshunami anakuja na anakuja kwa kukimbia sana. Hebu nenda kamuulize nyumbani wa jambo, mtoto wa jambo, mume wake wa jambo. Na kweli alipofika akamuuliza Gehazi, akamuuliza, akamjibu tu kwa kifupi yule mama. Yule mama akamwambia hawajambo. Alafu akamfikiria Elisha, akamwambia mtu wa Mungu, si nilikwambia usiniambie uongo?
Nenda kaweke fimbo juu ya kichwa cha mtoto, weka mara kadhaa, mtoto atainuka. Na akapewa masharti, akaambiwa ukienda mtu akikusalimia barabarani usimjibu, na wewe usimsalimie mtu. Yaani ni masharti tu aliyopewa ya utii. Sasa kuna watu wengine pia huwa wanaokokaga mpaka wanavuka mipaka, wanasema neno linasema nisisalimie, unaambia za asubuhi. Ukimuuliza anasema Elisha aliambiwa. Wewe kwani Elisha? Gehazi. Gehazi aliambiwa na Elisha. Kwani umekuwa Gehazi? Eh? Yeye aliambiwa usimsalimie mtu barabarani na ukisalimia usijibu. Yaani kuna mtu anasema leo Roho Mtakatifu ameniambia nisimsemeshe mtu. Na kweli ananuna kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wakati mwingine sio Roho Mtakatifu. Ni roho wa ajabu ajabu sana, hata jina hana. Sasa Gehazi huyo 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 akuta watu wanaomboleza pale. Chumba ni kile pale. Akafungua. Fika pale akuta ile maiti imelazwa hapo kitandani, kaifunua ile maiti. Gusa ilishapoa. Kaweka fimbo, kaweka fimbo juu ya kichwa, kaweka fimbo juu ya kichwa, kaweka kimya, kafunika ile maiti. Pamoja na kusalimia mtu, akatoka huyo. Akamwambia jamani, poleni na msiba. Maana sasa hajaamka, wacha tu asalimie watu. Kama ameenda ameweka, sasa kinachofuata ni kusalimia tu. Poleni, poleni, ngoja nirudi huko, tutarudi tena kwenye msiba. Akamwambia Elisha, nimeweka fimbo, hakuna kilichotokea. Yule mama Mshunami akamwambia, sitakuachia. Mimi sikusema baada ya mtoto, ila wewe ndio umesema baada ya mimi kutoa sadaka. Kwa hiyo mimi sikuachii. Elisha akamwambia usiogope, twendeni. Wakatoka hao. Elisha akafika pale akakuta watu wameshakaa, kwa sababu yule baba alikuwa ni tajiri, mke wake ni mtu mwenye cheo, watu wameshajaa, taarifa zimesambaa kila mahali. Elisha alipofika pale, habari yenu, salama, ehe. Maiti mtoto yuko wapi? Akasema yuko kwenye chumba kilichotolewa sadaka. Akasema sawa, mnisubiri hapo nje. Akafungua kile chumba akaingia. Alipoingia kule ndani, Biblia inasema kwanza kabisa akafunga mlango, alafu akafungua dirisha, alafu ile maiti akaifunua, alafu akaitandaza, yani ile maiti ikalala hivi. Alafu akaendelea kuomba na kumshukuru Mungu na kumkumbusha Mungu juu ya sadaka ya yule mama aliyoitoa, kwamba Mungu, angalia, chumba hiki ni sadaka, hata na kitanda hiki mama alichotoa ni sadaka. Mungu, ninaomba huyu mama kwa alichokifanya kisiwe msiba kwake. Alipomaliza akapanda juu ya maiti. Maandiko yanasema akagusanisha kichwa chake na kichwa cha maiti ya mtoto, mdomo na mdomo wa maiti, tumbo na tumbo la maiti, miguu na miguu ya maiti. Maandiko yanasema akajinyoosha juu ya maiti, ile maiti ikaanza kupata joto la Elisha. Alafu akaamka tena, akaendelea kumkumbusha Mungu na kuomba na kuomba. Akapanda tena juu ya maiti, akagusanisha kichwa na kichwa, mdomo na mdomo, pua na pua, kifua na kifua, miguu na miguu, mikono na miguu, akajinyoosha juu ya maiti. Alipojinyoosha mara ya pili, mtoto akafufuka, akapiga chafya mara saba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu kama umeelewa sema amen. Maandiko yanasema hivi, yule mama akiwa nje hajui kinachoendelea. Elisha akatoka na yule kijana, akamwambia mama, huyu ndio kijana wako? Akamwambia kweli jamani, msiba ukaahirishwa. Waliokuwa wamekuja kunywa uji wa bure, uji ukakata pale pale, kila kitu kikaishia pale. Yesu akiingia mahali, misiba inabadilika kuwa furaha. Kama umeelewa sema amen. Yaani ukishajifunza kumtumikia Mungu, ukajifunza kumtolea Mungu, ukafahamu nguvu ya sadaka katika ulimwengu wa roho, vile vilio mlivyo navyo kwenye familia, mamisiba mlionayo kila mwaka, maajali mlionayo kila baada ya miezi kadhaa, inageuka kuwa mafanikio, kwa sababu popote aliko Mungu lazima utukufu wake udhibitike. Sasa ile sadaka haijaishia pale, ile sadaka yule mama haijaishia pale. Mume wake alifariki, yule mama akabaki na mtoto. Ikatabiriwa njaa ya miaka 7. Kupitia ile sadaka Mungu akamwambia Elisha, nenda kwa yule mama uliyemfufulia mtoto wake, kamwambia hivi, kuna njaa inakuja Samaria miaka 7, watakufa watu na wanyama.
Anamdai nani? Akaenda kwa mfalme, akamwambia mfalme, shamba langu limebebwa, nyumba yangu imebebwa. Mfalme akamwambia, sasa mimi nitapata wapi ushahidi? Maana ile njaa imeua watu wengi, tutajua ile mashamba unayotaka kuchukua si ya kwako. Ile kesi ikawa kubwa. Yule mama akakumbuka yuko mtu wa Mungu aliye na ushahidi, akaenda akamwambia Elisha, nyumba yangu imebebwa, mashamba yamebebwa na nimerudi. Ile sadaka ya miaka kadhaa iliyopita, kumbuka miaka 7 ya njaa, alafu rudi nyuma tena miaka ulionayo, na kijana ameshakuwa mtu mzima. Maandiko yanasema Elisha akaenda kwa mfalme, na mfalme alipomwona Elisha, kwa sababu ni mtumishi wake na ndiye anayetegemewa katika Samaria na Israeli, alipomwona mfalme akamwambia, karibu mtu wa Mungu, kuna nini? Akamwambia, mimi nimekuja kwa jambo moja tu, kutoa ushahidi ya kwamba huyu mama Mshunami nyumba ni ya kwake, mashamba ni ya kwake. Tena kwenye ile nyumba kuna chumba alitoa cha sadaka ambacho nililala kwa siku kadhaa, kwa hiyo arudishiwe mali yake. Mfalme akasema, kwa ushahidi wa huyu mtumishi wa Mungu, huyu mama arudishiwe mali yake yote. Yule mama akarudishiwa nyumba yake, akarudishiwa na mashamba yake, na kijana wake akawa mtu mzima, akaoa, akazaa na watoto. Mpaka leo taifa la Israeli kuna uzao wa yule mama Mshunami uliotokana na sadaka ya chumba. Kama umeelewa mtu wa Mungu sema amen. Hebu kama tu wote sema amen. Mtu ambaye alikuwa afutike duniani, sadaka ikamweka duniani, aliyoitoa ya chumba. Sadaka inafufua, ina uwezo wa kuhuisha yaliyokufa. Wako watu wengi sana mambo yao yamekufa, hawajajua namna ya kutoa sadaka. Hata sadaka za kawaida tu unazotoa, ukijua uhusiano ulipo kati yako na Mungu kupitia sadaka, hutatoa tena sadaka kwa mashaka na hutaambiwa jamani, ongezeni ongezeni. Yaani wewe mwenyewe utaona jinsi Mungu anavyokufanikisha. Kama yule mama Mshunami ameona nimetoa chakula kitoshi, akaona wacha nitoe na chumba, kumbe anatengeneza muujiza wa kesho. Jambo la nne, sadaka inaua. Sema sadaka inaua. Sema vizuri, sadaka inaua. Kitu chochote chenye uwezo wa kufufua kina uwezo wa kufanyaje? Wa kuua. Sadaka inaua. Na kuna watu wamekufa kwa sababu ya sadaka, na kuna watu wamepeleka laana kwenye familia zao kwa sababu ya sadaka. Sadaka inaua, na ndio maana inaitwa sadaka. Mtu akicheza na sadaka inaua. Kwa mfano, kuna hata mtu mwingine anaweza kuambiwa, naomba nipelekee sadaka yangu kanisani, mimi ninasafiri, kuna sadaka yangu ya ujenzi shilingi 30,000 hii ya Kenya, naomba ninasafiri, nitakaa mwezi mmoja, ila naomba unisaidie kuipeleka. Anachukua ile sadaka, anasema nikizungusha zungusha kwenye biashara hii itazaa. Kama unataka kufa kiuchumi, kama unataka kufa kimaisha, kama unataka kufa kimwili, yani uzikwe, cheza na sadaka. Alafu pia sadaka haikopeshwi. Kuna watu wana tabia kusema hebu nikopeshe sadaka nitarudisha. Kama una tabia ya kukopa sadaka, unaleta laana. Sadaka haikopeshwi. Kule sio benki. Yaani kuna watu leo wamekufa kwa sababu ya sadaka. Lakini sivyo tu. Hata sadaka zikichangwa kanisani, hakuna watu wana majaribu magumu kwenye uzao wao kama watu wanaoshirika na sadaka. Yaani wewe ukishajua unashirika na sadaka, hata kwenye kikundi tu cha maombi au si kwenye jumuiya au si kwenye kikundi cha nini, watu watakwambia hizi ni sadaka, alafu wewe ndio ukawa unazituza, umeweka kwenye godoro, au wewe si ni mtunza hazina wa kanisa au si mtunza hazina wa kwaya, watu wakatoa sadaka zao wakaweka, wewe ukazichukua ukatumia tofauti. Laana hiyo inapiga vizazi vinne mara nne, 16. Yaani inapiga kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. Alafu inaanza tena cha tano, cha sita, cha saba, cha nane, cha tisa, cha 10, cha 11. Yaani wewe unaweza ukawa unapigika, kumbe ni sadaka. Yaani kuna watu wa sadaka wanaonaga ni kitu cha kawaida sana, lakini katika ulimwengu wa roho shilingi 100 ya Kenya inaweza ikafuta historia ya uzao wako. Kama huyu mama Mshunami sadaka ya chumba iliweka historia ya uzao wake duniani, hivyo hivyo sadaka inaweza ikafuta historia ya maisha yako. Sadaka. Na Uchumi, finya nini? Oh, alafu bahati mbaya ukishapigwa kwa kosa la sadaka, hata umeombewa namna gani, hata uwekewe mikono saba, uombewe, uwekewe na miguu, umiminiwe na mafuta, uende wapi? Kosa la sadaka ni Mungu mwenyewe aingilie kati. Bwana asifiwe. Sadaka inaua. Fungua Matendo ya Mitume sura ya 5. Yaani afadhali ucheze na hela.